Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuletea leo mfululizo wa masomo haya kuhusiana na historia ya kanisa, na moja kati ya kitu ambacho pia kilisumbua kanisa, ambacho hata leo kinasumbua kanisa, ni kitu wanaita secular humanism. Secular humanism kwa tafsiri isiyo rasmi, hii secular humanism ni ubinadamu usiozingatia dini au usiomhusisha Mungu. Yaani mwanadamu yeye ndo amekuwa kiini, amekuwa center of everything, na Mungu ametolewa nje. Mungu ametolewa nje, ndio tunaita secular humanism. Na hili jambo lilitokea katika karne ile ya 14, wakati ule wa maendeleo na mfumuko wa viwanda na vitu kama hivyo, kwenye kipindi kile cha Renaissance. Sasa mwanadamu amekuwa kiini cha maisha badala ya Mungu, badala ya Mungu, kwa sababu Ukristo unafundisha kwamba Mungu ndiye chanzo cha maisha, Mungu ndiyo chanzo cha maadili au uadilifu. Mungu ndio analeta maana ya maisha kwenye maisha yetu ya kila siku. Yeye ndio chanzo, yeye ndio kiini. Mungu ni center of everything. Lakini maarifa ya kibinadamu kwenye hiyo secular humanism, wanasema wao maarifa ya kibinadamu yanaweza kusimama bila yanaweza kusimama, yanaweza kuleta kumsaidia mwanadamu bila mwanadamu kutegemea maandiko matakatifu au kumtegemea Mungu. Kwa hiyo kwenye karne hii ya 14 mwanadamu ndio alikuwa amepewa kipaumbele na maarifa aliyonayo kuliko maarifa ya Mungu na maandiko katika neno lake yanavyosema. Kwa sababu hiyo kanisa liliyumba sana, kanisa liliyumba sana. Kanisa liliyumba sana kwa sababu watu waliacha kuamini neno la Mungu na hadhi ya neno la Mungu ilipotea, ilishuka kwa sababu watu hawakuamini tena neno la Mungu, walilipuuza. Walilipuuza. Kanisa lilijitahidi sana kuhimiza maandiko kama ni chanzo cha kweli na mwongozo wa maadili, na mwongozo wa maadili, lakini hii secular humanism ilipinga hiyo, ikamfanya mwanadamu kuwa ndio kiini na maarifa yake kuwa ndio yalichukua nafasi. Kwa hiyo Mungu akatolewa nje na neno lake likatolewa nje, na ndipo hapo kukazaliwa mambo kama ya demokrasia, kukazaliwa mambo kama ya haki za binadamu, ambapo mengine yalikuwa mazuri na mengine yalikuwa mabaya, kwa sababu unaona kabisa kwenye haki za binadamu kwamba mwanadamu hana authority nyingine, yani haitambui mamlaka ya Mungu kwamba ni mamlaka ya mwisho. Mwanadamu kwenye haki za binadamu hawatambui kwamba neno la Mungu ndio final authority. Umeona kwamba ndio lenye mamlaka ya mwisho kwenye kumtawala mwanadamu. Yaani mwanadamu alitaka uhuru, hakutaka kubanwa na Mungu au kubanwa na neno la Mungu. Kwa hiyo alijitakia uhuru wake, na ndio maana unaona leo kunaibuka hii mambo ya mashoga, mambo ya usagaji, kwa sababu mwanadamu amelikataa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu halina mamlaka ya mwisho kwake, kwamba Mungu hana mamlaka ya mwisho kwake. Hata ukimwambia kwamba Biblia imekataza, anasema ni haki yangu mimi, ni haki yangu. Umeona, ni haki yangu kuchagua mimi kuwa shoga au kuwa msagaji. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo secular humanism, kwamba mwanadamu ndio amekuwa kiini katika maisha na si Mungu tena, na wala sio neno la Mungu tena. Kwa hiyo neno la Mungu limepuuzwa, Haya mambo yaliumbisha kanisa sana wakati huo, na leo hii tunaona haya mambo ni changamoto kubwa kwa kanisa la leo. Ukiangalia kanisa la leo au katika hali hii ya karne ya 21, neno la Mungu limepuuzwa, neno la Mungu haliheshimiki, neno la Mungu halionekani kwamba ndio lenye mamlaka ya mwisho kwenye maisha yetu, lakini mwanadamu amejipa mamlaka yeye mwenyewe. Mwanadamu amemuondoa Mungu. Anachotaka kufanya yeye kwenye mwili wake atafanya bila kumhofu Mungu, bila kujiuliza kwamba neno la Mungu linanitakaje. Kwa hiyo mwanadamu yeye ndio amejifanya kwamba ndio center of everything. Amekataa neno la Mungu, amemkataa Mungu. Kwa hiyo tunayoyaona sasa, kanisa ilipitia kwenye karne ya 14, kwenye karne ya 14, na ndio changamoto tulionayo sasa. Watu hatujajiweka chini ya neno la Mungu, chini ya neno la Mungu. Ndio maana unaona makanisa au imani ya Kikristo hivi sasa inapita kwenye changamoto nzito sana, kwa sababu utii wa binadamu umeondoka kwa habari ya neno la Mungu. Utii wa binadamu kwa Mungu haupo tena, kwa sababu mwanadamu yeye ndio amejiona kama yeye ndio kiini cha kila kitu. Hawajibiki kwa mtu mwingine awaye yote, hawajibiki kwa neno la Mungu, hawajibiki kwa Mungu. Kwa hiyo yeye yuko namna hiyo tu, yuko namna hiyo tu. Sasa hiyo hali hiyo ikaenda ikapelekea kwenye karne ya 16, ndiyo kukatokea sasa mapinduzi au wanasema reformation, kwa sababu ni kama vile kanisa lilikuwa sasa neno la Mungu halisikiki tena, lakini ndio hapo sasa wakaibuka kina Martin Luther ambao walikuwa wamepinga mamlaka ya Papa, kwa sababu by then hata watu walikuwa hawasomi tena neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuwa linasomwa tu na Papa na kutafsiriwa na yeye hivyo. Kwa hiyo wakainuka kina Martin Luther na wakaanza sasa kutoa Biblia na kutafsiri na kufanya watu wafanye nini, watu waweze kusoma neno la Mungu hivyo. Kwa hiyo kukafanyika reformation, mapinduzi makubwa, mapinduzi makubwa, mapinduzi makubwa, mapinduzi makubwa. Lakini ikaenda hivyo na ile karne ya 18, karne ya 18, hiki ni kipindi wanakiita cha Enlightenment, kipindi cha zama za mwangaza, zama za mwangaza. Dini ilionekana kama kizuizi cha uhuru wa mtu, ilionekana kama inamfinyafinya mtu hivi, umeona? Kwa hiyo hawa watu ambao wakaibua sasa hii Enlightenment au zama hizi za mwangaza, kwa maana ya kwamba akili ya mwanadamu ikatangazwa kuwa njia ya kupata ukweli, kuwa ni ndio njia ya kupata ukweli. Kwa hiyo ukweli tena hautoki kwenye neno la Mungu, ukweli tena hautoki kwa Mungu, isipokuwa ukweli unatoka akili ya mwanadamu ndio ikapewa nafasi kubwa ya kuelezea ukweli. Ndio maana kinaitwa kipindi cha mwangaza, kwamba watu walikuwa wanavumbua mambo, wanaona vitu na nini. Kwa hiyo neno la Mungu bado likaendelea kuwekwa kando. Lakini karne ya 19 tunaona ndio wanasayansi pale wanakuja na hiyo mambo, kwa mfano ile evolution theory ile, kwamba sijui tulianza tulikuwa nyani, sijui tukaja tukadevelop tukawa nini. Hiyo yote ilipinga maelezo ya Biblia kwa habari ya uumbaji, kwa habari ya uumbaji. Kwa hiyo maadili yakaanza kufasiriwa au kutafsiriwa pasipo Mungu, pasipo Mungu. Biblia iliwekwa pembeni kabisa, lakini mawazo ya kibinadamu ndiyo yakawa yanapewa nafasi, sayansi na vitu kama hivi. Kwa hiyo swala la uadilifu likawa tena sio swala linalotokana na Mungu, mpaka kukaja kitu kinaitwa moral relativism, kwamba maadili yanatafsiriwa pasipo Mungu, bali wanadamu wenyewe. Kwa hiyo imani ya uumbaji na dhambi ikatetereka kabisa. Wakristo wengi by then karne ya 19 wakauacha Ukristo, wakauacha Ukristo.
Wakauacha Ukristo, wasema kwamba hakuna dhambi, uumbaji kumbe sio hivyo kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo wakaacha kuamini neno la Mungu, wakaamini sana mwangaza wa kibinadamu, wakaamini sana sayansi, wakaamini sana theories, nadharia za kisayansi zilizokuwa zimeletwa na watu, zimeletwa na watu. Kwa hiyo mambo yakawa yamekwenda namna hiyo. Sasa unaweza ukaona hii secular humanism hii inatuathiri mpaka leo. Leo tunaathirika na secular humanism. Unaona mwanadamu ndio amefanywa kuwa center of everything. Na hii unaweza ukaona hata kwenye mahubiri yetu sisi wahubiri wa hivi sasa. Yaani tunaweka mkazo kwa mwanadamu, furaha ya mwanadamu, matatizo ya mwanadamu, sijui dhiki za mwanadamu, kufanikiwa kwa mwanadamu. Yaani tumemweka mwanadamu, lakini tumemtoa Mungu, tumemtoa Mungu. Tumemtoa Mungu kabisa. Tunahubiri matatizo ya binadamu badala ya kumhubiri Mungu ambaye ni suluhisho la matatizo ya mwanadamu. Tutahubiri afya, akili, tutahubiri sijui mafanikio ya kifedha, tutahubiri furaha binafsi ya mtu, tutahubiri mahusiano bila kusema kwa habari ya wokovu na msalaba wa Kristo. Na msalaba wa Kristo. Kwa hiyo tunamtangaza mwanadamu zaidi na mahitaji yake badala ya Mungu ambaye ndiyo suluhisho la mwisho kwenye changamoto hizi za kibinadamu. Ukiangalia kwa mfano Yesu mwenyewe alipokuwa akielezea matatizo ya kibinadamu, kwa mfano kama njaa, alitoa suluhisho kwamba yeye ndiyo mkate wa uzima. Alipozungumzia kwa habari ya kiu, alitoa suluhisho akasema yeye ndiyo maji ya uzima. Ukimuona Paulo alipozungumzia kwa habari ya dhiki, adha na mateso, alitoa suluhisho kwamba Kristo ndiyo nguvu na tumaini. Sasa sisi wahubiri leo tunajaribu kuhubiri kwa kutoa suluhisho la kibinadamu kwenye matatizo au changamoto ya binadamu bila kumuhusisha Kristo, bila kumuhusisha Kristo. Kwa hiyo mtu au tunawaaminisha watu kuweka matumaini katika mbinu za kibinadamu au katika akili au katika maarifa ya kidunia badala ya kuzungumza badala ya kuwapeleka watu katika suluhisho la kweli ambalo ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Kwa mfano tunapowaambia watu labda wenye matatizo ya uzazi na nini kwamba suluhisho lipo kwenye kukanyaga mafuta, suluhisho liko kwenye kula keki. Hiyo ni typical secular humanism, kwa sababu tunawapa watu suluhisho ambalo halimuhusishi Mungu. Yaani matatizo ya mwanadamu yote suluhisho lake ni Kristo, suluhisho lake ni Mungu. Suluhisho lake ni Mungu na si vitu. Injili ya kweli ni kuzungumza matatizo ya binadamu na kumweka Kristo kama suluhisho, kumweka Mungu kama suluhisho. Lakini tukizungumza matatizo ya binadamu alafu tukawapa solution za kibinadamu za ujanja ujanja, hiyo ndiyo secular humanism ambayo ilitesa sana kanisa. Tunataka kuwapa watu suluhisho la matatizo yao kwa mbinu zetu za kibinadamu, kwa maarifa yetu ya kibinadamu, na sio kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Hiyo sio injili, ndugu zangu. Huo ni upotoshaji, ni uongo. Tunataka kuwapa watu suluhisho la umaskini kwa injili ya mafanikio. Kwa injili ya mafanikio ambayo si uhalisia, sio uhalisia. Lazima matatizo ya kibinadamu yanayomkumba mwanadamu suluhisho lake ni msalaba wa Kristo Yesu. Lazima Kristo ahusike kwenye kutatua changamoto zote za kibinadamu. Kama tutawahubiria watu kwa habari ya matatizo yao, alafu tutawapa suluhisho za kibinadamu, tunakuwa tumepotosha Injili sana. Na changamoto hii ililikumba kanisa kwenye karne hizo, na sasa hivi tatizo hili ni kubwa kwenye nyakati zetu za sasa, kwamba tunachambua matatizo ya watu, lakini hatuwapeleki kwa Kristo, tunawatengenezea namna za kibinadamu za kutatua hayo matatizo yao, na mwisho wa siku tutajikuta tunawapeleka watu kwenye uchawi, tutajikuta tunawapeleka watu kwenye uganga wa kienyeji, tutajikuta tunawapeleka watu mbali na Kristo. Utamwambia mtu sijui lete nywele, lete nini, lete nini, ndio utakuwa tajiri. Utamwambia mtu sijui chinja nini, chinja nini, ndio utafanikiwa, utapata uongozi. Kwa hiyo tunachukua hayo matatizo ya watu na kuwapa solution za kibinadamu ambazo hazihusiani na msalaba wa Kristo. Hiyo ndugu zangu ndio secular humanism. Utatuzi wowote wa matatizo yetu kama wanadamu usiomuhusisha Kristo au usiouhusisha msalaba wa Kristo, hiyo sio Injili, hiyo sio Injili. Basi kwa muktasari, mimi najaribu tu, sio kwa ukamilifu sana, kukudondolea hapa na pale ili kuweze kukupa mwanga, uweze kulinda imani yako, uweze kuitetea imani yako, usiweze kupotoshwa kirahisi. Mungu akubariki sana.